Mwongozaji na mtangazaji wa kipindi cha Showbiz. Na tuko hapa leo kwa sababu moja tu, tumekuwa tukisema tangu Ijumaa, asante Mwanahawa, asante Mwanahawa, lakini hakuna mtu anafahamu asante Mwanahawa ni nini. Lakini tuko hapa kuintroduce rasmi maana ya asante Mwanahawa, ambao wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini anashukuriwa Mwanahawa, Mwanahawa ni nani na kuna nini ndani ya Mwanahawa. Labda tu niende moja kwa moja. Asante Mwanahawa tunaimaanisha ni Mwanahawa Ali, ambaye huyu ni mwanamama na ni mtu ambaye yuko kwenye tasnia ya taarab kwa muda mrefu sana. Ameanza kuimba nafikiri tangu mwaka 66 mpaka leo hii, na kuna jambo kubwa ambalo linakuja, na hii ni eventi kubwa na ya kihistoria, naweza nikasema hivyo, ambayo inaenda kufanyika, ambayo nakiri kusema haijawahi kufanyika. Na eventi hii sio tu kumshukuru Mwanahawa, ila kuna kitu ambacho kilitokea kikasababisha mpaka leo hii tuko hapa na tunasema tunamshukuru Mwanahawa. Kupitia kipindi cha Showbiz ambacho anakiongoza Saleh, aliwahi kwenda kufukua habari ya Mwanahawa ambayo ilionekana kwa sasa hali yake haikuwa nzuri sana, na hata uimbaji wake anaimba kwa sababu tu inabidi aimbe, lakini anatamani kuacha mziki kutokana na hali ambayo anayo. Na baadaye akaomba kuonana ama kusikilizwa na Mheshimiwa Rais, na kilichotokea baadaye ni kwamba Mheshimiwa Rais kupitia mbunge wa viti maalum Zanzibar, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, ambaye pia ni mwanzilishi wa Mwanamke Initiative Foundation, aliweza kumgusa Bi Mwanahawa kwa kumpelekea kiasi cha fedha nadhani ni milioni 10, lakini na misaada mingine mbalimbali. Na baada ya hapo ilionekana kabisa ni mtu ambaye anahitaji kupumzika kwa sasa. So Mwanahawa kama Mwanahawa yeye mwenyewe ameamua kuachana rasmi na tasnia ya muziki, lakini kwa manguli kama hawa ambao wamefungua njia kwa watu wengi, sisi kama Zamaradi TV tumeona kwa nini aache tu katika namna hiyo, au kwa nini aondoke kimya kimya, ukizingatia muziki wa taarab ndio muziki ambao unatambulisha asili ya Mtanzania, lakini muziki wa taarab ni muziki ambao hawa kina mama wameweza kufungua njia kiasi kwamba leo tunaona wanamuziki wengi wa kike wakifanya muziki wao na ukiwalipa, lakini kwa kupitia watu kama hao ambao walisacrifice ndio kama kufungua njia kwa wengine. Hivyo tumeona tumpe heshima kubwa, ambayo hii itakuwa ni event ya kihistoria ambayo nakiri haijawahi kutokea sio tu kwenye ulimwengu wa taarab, lakini kwenye ulimwengu wa muziki, na itafanyika siku ya tarehe 28 Septemba, Leaders Club. Mtu anaweza akajiuliza Leaders labda ni event ya wazi. Hapana, itafanyika ndani ya Marquee na tutaweza kuibadilisha Leaders katika namna ya tofauti ambayo itakuwa ni tarehe 28 Septemba, na kutakuwa na surprises nyingi, huku mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, ambaye huyu ni mbunge wa viti maalum Zanzibar, lakini ni mwanzilishi na mwenyekiti wa taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation, ambaye alijitolea tangu mwanzo kuweza kumsaidia, na tunaona kabisa mchango wake kwa wanawake ni mkubwa kupitia taasisi yake ya Mwanamke Initiative Foundation. Na kiukweli tunamshukuru sana kwa hilo, kwa kujitolea kwake na kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye event yetu hii kubwa ya kihistoria ambayo tunaenda kuifanya. Hivyo tunasema kirasmi tunaizindua Asante Mwanahawa, ambayo kiingilio kitakuwa, kwa sababu tunataka kuifanya kwenye hadhi inayostahili na tumpe hadhi yake anayostahili, ukizingatia nyimbo zake ni nyimbo ambazo zilitufundisha, zilituongoza na kuna alama kubwa ambayo ameiacha. Kwa hiyo kiingilio kwenye event yake hii ni kama VIP event, kwa hiyo ni 100,000 kwa mtu wa kawaida, ni ndio VIP mwenyewe, lakini VVIP ni 200,000 na meza ni milioni 2 ambayo itakuwa ni meza ya watu 10 siku ya tarehe 28 Septemba, Leaders Club. So ni kama tumeintroduce Asante Mwanahawa, na Mwanahawa mwenyewe ni huyu ambaye anaonekana hapa.